Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Karibu tena ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, na kusalimu tena siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumaini ya kwamba Bwana anaendelea kukupigania, anaendelea kukushindia katika yote ambayo unapitia, na niko naomba ya kwamba Bwana aendelee kuwa mwema kwako wewe ambao unapitia changamoto mbalimbali. Acha Bwana wa mbinguni asikupite anapowafurahisha wengine wengi duniani, na wewe nakuombea kwamba uwe miongoni mwa wale ambao Bwana atawafurahisha hata kupitia ujumbe wa leo, iwe ya kwako in Jesus name, sema amen. Niko na kuomba tena rafiki, wewe ambao umepata message hii kwenye WhatsApp yako, umepokea audio, umepokea link ya YouTube, ya kwamba fanyika mwinjilisti tu pamoja nami wakati una share kwenye magroup mbalimbali, una share kwenye contact zako, kwenye ndugu na marafiki. Hakika utakuwa umefanya injili, utakuwa umehubiri kwa namna hiyo. Bwana akubariki sana sababu utafanya hivyo. Lakini pia niko na kukaribisha na kukuomba wewe ambaye unasikia mzigo wa kusapoti huduma hii ili watu wengi waweze kufikiwa. Tunatamani kulipia vipindi kwenye radio na kwenye TV mbalimbali. Basi niko na kuomba mchango wako. Nitumie tu message yako na tutaweza kuwasiliana kwenye namba ya WhatsApp +256 78 48 98 257. Mungu akubariki wewe ambao utakuwa mwinjilisi katika kusapoti kwa hali na mali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe wetu wa leo unasema kuamini watu haimaanishi kukosa umakini. Kuwa na imani na watu haimaanishi kwamba tusiwe tena makini, tusiwachunguze, tusiwaangalie vizuri kabla ya kuendelea na safari au na mambo ambayo yanatuhusu sisi na wale watu ambao tunawaamini. Kuombe tu ufungue nami Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo, utasoma tu kwa muda wako kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 na ule wa 17. Kwa jina la Yesu ninasoma neno la Mungu. Bible nasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jitahadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuamini watu haimaanishi kukosa umakini. Rafiki, najua kwamba kuna watu ambao wanastahili kuaminika sababu wametufanyia mambo mazuri, wameprove ya kwamba wanatupenda, wanatuthamini, wanatusaidia, wanatushauri, wanatufanyia mambo mengi mazuri sana. Lakini niko nataka nikuambia kwamba hata kama mtu anaweza kawa mwema kwako namna gani, hata kama mtu anaweza kajionyesha mtu mzuri kiasi gani kwako, niko na kushauri ya kwamba lazima uwe makini, lazima uangalie vizuri kabla ya kuendelea kujitolea au tena kujiachia sana kwa mtu. Lazima uwe makini. Sababu gani nasema hivyo? Sababu wengi ambao wametutendea mabaya, wengi ambao wametuumiza, wengi ambao walitusaliti ni wale ambao tuliwaamini, ni wale ambao walionekana wema kwetu, ni wale ambao kabisa waliprove kwa namna yote ya kwamba wanastahili kuaminika nasi, lakini wakageuka. Sababu mwanadamu asili yake ni kugeuka. Mtu anaweza kawa mzuri kwako leo, lakini anaweza kabadilika muda wowote. Ndio maana neno la Mungu liko natuambia waziwazi. Bwana anasema hivi ya kwamba nawatuma kama kondoo miongoni katikati ya mbwa mwitu. Unajua mbwa mwitu ni mnyama mkali sana, ni mnyama ambaye anatendea kila kitu, kila mnyama mwenzake anamtendea ubaya wowote, yuko tayari kumla. Sasa Bwana anatutuma sisi kama kondoo. Kondoo ni mnyama ambaye ni mpole. Kondoo ni mnyama ambaye hanaga shida na wanyama wengine. Sasa ndio Mungu anatufananisha sisi na kondoo, ya kwamba tuende, lakini tujue kwamba wale ambao tunaenda kuishi nao, wale ambao wametuzunguka, jamii ambayo tunaishi ndani yake, wandugu na marafiki ambao tunawapenda sana na tunawategemea sana, ni kwamba wengi wao ni mbwa mwitu. Wengi wao wako tayari kufanya chochote ili waweze kufikia kile ambacho wamejipangia ndani ya akili zao. Rafiki yangu, ngoja nikuambie kwamba Petro akamuuliza Yesu ya kwamba Yesu, Tumeacha vyote, tumeacha familia, tumeacha kazi, tumeacha watoto, tumeacha mambo yote kabisa, na tunakufuata wewe. Hivi tutapata nini kwako? Unasikia ile inamaanisha umakini, inamaanisha mtu ambaye anaona mbali, ni mtu ambaye anajua majukumu yake, anajua yeye ni nani. Unajua kwamba nina familia, nina watoto, nina majukumu, ninasomesha watu, nina mipango yangu ya maisha ambayo natamani kuyatimiza. Kwa hiyo siwezi kutembea na mtu ambaye simuelewi, siwezi kutembea na mtu ambaye yani sijui ananipeleka wapi, siwezi kutembea na mtu ambaye hana malengo, hawezi kunisaidia na chochote. Kwa hiyo Petro akawa makini, akawa anamuuliza Yesu. Ndipo Yesu akamwambia, anasema hapa duniani mtapata maradufu na mbinguni mtapata uzima wa milele. Unaona, mtu wa akili, Yesu ambaye ni Mungu, Yesu ambaye ni Mwokozi, hata yeye Petro alikuwa makini, akamuuliza, akasubutu kumuuliza. Sababu gani? Hakutaka huko mbele aende akajutie, akasema ya kwamba sikujua, ningejua. Unajua hii msemo ya kwamba ningejua, ningejua, sikujua, unakuja kustuka baadaye, inatokeaga mara nyingi kwa watu ambao walikuwa hawana umakini. Ni watu ambao walikosa umakini ndio wanafikiaga ile hatua ya kusema ningejua, sababu haukujua cha kufanya kwa wakati fulani hivi. Kwa hiyo mabaya yamekuja kutokea, ndio unaanza kusema ningejua. Rafiki yangu, kuepuka ile neno ya kusema ningejua, ili siku moja usije kusema ningejua. Yaani lazima leo uangalie kwanza vizuri kabla ya kuambatana na kila mtu, kabla ya kujiachia kwa mtu, kabla ya kumwambia mambo yako, lazima umchunguze kwanza, ili kile kitakachokuja kutokea baadaye usije ukasema kwamba ningejua. Haleluya. Na Wafaransa wanasema hivi, l'homme prudent voit le mal de loin. Ha? Ni kwamba mtu ambaye mtu makini, mtu ambaye ana busara anaonaga mabaya kwa mbali na anakwepa. Unabadilisha barabara, unabadilisha njia, sababu umeshaona kwenye hii njia ambayo niko nataka kupita, yani kuna shida, kuna tatizo. Kwa hiyo unakwepa, unapita pembeni. Ndio maana rafiki yangu, lazima umpime mtu yoyote yule ambaye unataka kuambatana naye, umtest, yani mpitishe kwenye mtihani wewe mwenyewe jifiki, yani jifix ya kwamba huyu mtu namjaribu kwanza. Yani kuna mtu mwingine unataka kumpa kazi, yani kweli ni kijana mzuri ambaye yani una ushuhuda wake mzuri, lakini kabla ya kumwachia responsibility lazima umtest kwanza. Yani unajaribu hata kuacha pesa hapo, umejisahauisha tu mwezi mzima, umejifanya tu kusahau, unafanya unamtest mtu. Sikia, kuamini mtu, hakuna mtu ambaye unaweza ukamwamini bila kumpitisha kwenye kipimo. Hakuna, hakuna, hakuna. Yani hakikisha kabla ya kujiachia kwa mtu, kabla ya kuamini mtu, ya kumwambia mtu kila kitu, ya kujiachia kwake 100%. Na kwanza usiwahi kujiachia kwa mtu asilimia, sababu ni mtu tu. Lakini kabla ya kujiachia kwa yule mtu lazima ufanye mtihani, umfanyishe mtihani. Ye asijue kwamba unamfanyisha mtihani, lakini wewe mwenyewe unajua hapa nimemjaribu hivi. Ule mwanaume unamjaribu kwanza, ule mwanamke unamjaribu kwanza, unamtest. Ukishaona kweli ameshinda hii test, basi unaenda tena unaongeza tena imani kidogo. Alafu tena mkishafika hapo hatua nyingine una test tena. Yani kila hatua ina test yake. Hata Mungu, hakuna vitu ambavyo Mungu hawezi kututendea kama hajatujaribu. Hakuna hatua ambazo, kuna hatua ambazo Mungu hawezi kutufikisha kama hajatujaribu. Lazima Mungu atujaribu, atutengeneze, atupitishe kwenye milima na mabonde, atupitishe jangwani, atupitishe kwenye moto. Alafu akishaona umefika, umeshinda vyote, hapo Mungu anasema sasa unastahili, unafaa sasa kuachiwa, unafaa kupokea vitu. Mungu kama yeye mwenyewe anaweza katest mwanadamu, sasa wewe mwanadamu mwenzako kwa nini usimtest? Kuwa makini, hata kama unamwamini mtu lazima uwe makini naye. Haleluya. Cha mtu kinalindwa. Kile ambacho unakipenda unakilinda, unakichunguza, unakifuatilia. Hapana kuachaacha vitu hivi unazubaazubaa, utajutia baadaye.
Bienve Ministries Online.
Kuna Unajua vijana wengi wameharibu maisha yao, wameharibu kabisa, wamekuwa kwenye hali ya kilio, wanaanzaga kusema tu ningejua, sikujua, sikujua. Sababu gani? Kwa mfano, ulipokutana na mwanaume akakwambia nakupenda, ule dada akakwambia nakupenda, yani ulivyojiachia kwake ukasahau ya kwamba ni binadamu, ukasahau ya kwamba ana madhaifu, haukusikia hata ushauri wakati walikushauri kwamba yule mtu uangalie vizuri, walipokuangalia kwamba ile njia ambayo unataka kwenda uangalie vizuri, walipokushauri, sababu tu ulihisi ya kwamba umependa au umependwa, yani ukafunga masikio, haukusikia tena ushauri, ukafunga macho, haukuangalia tena, haukuchunguza tena, haukufanya tena utafiti, yani ikakuleta leo uko kwenye hali mbaya, unaanza kuchukia, umechukia watu, umechukia wanaume sababu ulikutana na mwanaume moja tapeli. Ni sababu gani? Haukuwa makini, haukuchunguza, yani haukusikiliza maneno yake kwa akili, haukuona matendo yake kwa akili. We yani ulikuwa tu pale umejiachia, umejisahau. Ndio maana wakati huu uko unalia, ndio maana unasema unajutia, ni sikujua, sikujua. Niko nakuambia kwa upendo wa Kristo ya kwamba chochote ambacho unaweza ukakifanya siku ya leo, mtu yoyote ambaye unaweza ukakutana naye, haijalishi ni nani, mimi nakuambia kwamba kuwa makini, mchunguze huyo mtu, mchunguze. Sikia, kitu kingine ni kwamba hata mtumishi wa Mungu ambaye unaambatana naye, hata hilo kanisa ambao unaendaga kushiriki, unamuita daddy, huyo prophet wako, oh my bishop, my everything, my mama, my spiritual mother, my spiritual father. Nataka nikwambie kwamba wale my daddy, wale my mami ambao tumejiachia kwao, wamekuwa wengi wao ni wajanja. Yesu akasema siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa na busara, chunguza vizuri wale manabii, kanisa gani unaambatana nalo, lichunguze kwanza, fuatilia ule mchungaji yuko namna gani, tabia zake ziko namna gani, ushuhuda wake uko namna gani. Yani usiende tu kama kipofu mmoja hivi. Kuwa makini ili ule mbele usije ukaangukia pabaya. Biblia inasema mtu anatoa kile alicho nacho. Mtu ambaye uko na amebarikiwa ataachilia baraka kwako. Ukiambatana na mtu ambaye amelaaniwa, nikwambie ile laana ita affect maisha yako, sababu hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanikiwa katika maisha ya mlaaniwa. Lakini ukiambatana na mbarikiwa, lazima pia ubarikiwe. Ili sasa uweze kubarikiwa na kukutana na wabarikiwa, mtembee vizuri, lazima uchunguze, lazima uwe makini. Mchunguze kwanza huyo kijana kabla ya kumwambia yes. Mchunguze huyo msichana kabla ya kufanya hatua ya kwenda kumtongoza. Mchunguze, ulizia kwanza habari zake, ulizia kwanza kweli ameokoka, lakini ulizia kwanza yuko namna gani. Kuna wengine ameokoka tu sababu anahitaji kitu fulani, akishapata hapa basi utajiuliza huyu ni Mkristo au ni nani? Kwa hiyo lazima uchunguze kwanza kabla ya kujiachia kwa mtu yoyote yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko nataka niombe tu kwa dakika moja, niombe na wewe ambaye umeumizwa sababu ya watu uliowaamini. Uko kwenye kipindi kigumu sababu uliamini mtu na leo umejikuta pabaya, umeishi una vidonda ndani ya moyo. Acha nikuambie kwamba Mungu anaweza kukujenga upya. Mungu anaweza kutengeneza vyote vilivyoharibika sababu ya watu uliowaamini. Usiwe na mashaka. Bwana ana nafasi ya pili ambayo anaweza akaachilia tena katika maisha yako siku ya leo. Na kuomba tu umwamini Bwana na umuonyeshe Mungu kile ambacho kimekutesa, kile ambacho kimekusumbua. Msamehe yule mtu ambaye amekusaliti, msamehe kabisa. Fungua moyo wako kumsamehe na umtangazie msamaha kabisa, sababu pia Mungu atakutendea kwa kadri ambavyo utaachilia na kusamehe yule ambaye alikutendea mabaya. Tulia niweze kuomba kwa ajili yako. Mfalme wa amani, ninakushukuru tena kwa ajili ya neema na kibali chako. Asante kwa ajili ya huyu msikilizaji. Niko namwombea restoration, niko namwombea Bwana urejesho, niko namwombea afya, namwombea uzima huyu ambaye ameumizwa na watu aliowaamini, huyu ambaye ametendewa mabaya na watu aliowaamini, huyu ambaye anaishi kwa uchungu sababu watu wamemtendea mabaya. Bwana, umpe furaha, umpe amani, umpe kicheko tena, uondoe vyote ambavyo vilisababishwa na watu, magonjwa Ambayo yalisababishwa na watu, shida ambazo zilisababishwa na watu. Amekosa kazi sababu kuna mtu alimsababishia. Ameshindwa, yani amefeli sababu kuna watu walikuwa sababu ya kufeli kwake. Bwana, usimwache kwenye hiyo hali. Ninakusihi Jehova ya kwamba umuinue tena, atakutukuza na mimi nitakutukuza nitakapopata ushuhuda, na jina lako litainuliwa popote ulimwenguni. Upewe sifa Yesu, sababu utatenda. Ninamwombea huyu mgonjwa uponyaji, umguse, umponye kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nimekushukuru in Jesus name, amen. Bwana akubariki sana sana. Share message hii kwa watu wengine, na pia ninakuomba usubscribe kwenye account zangu, YouTube channel yangu. Hii video utaikuta inaitwa Bienve Ministries Online, kwenye TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Kwa wewe ambaye una mahitaji ya maombi, unahitaji ushauri, unahitaji kuwasiliana na mimi kwa sababu moja ama nyingine, basi nitumie tu message yako kwenye WhatsApp number +256 78 48 98 257. Bwana akubariki. Amen.